Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko na Maimartha, tuko na Maimartha, tuko na Maimartha. Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza kuposti hii video ya Diamond Platnumz bwana akiwa anaenda kumsalimia Miss Nino, mke wa Ricardo Momo, shemeji yake yani. Na hii video bwana, Maimartha kaiposti. Da, ila Maimartha hatari bwana. Hebu nadhani kwanza tuiangalie hiyo video.
A year. A year. Of healing. Siku jipya. Mambo. Hello. Saizi akwenu wazima kweli? Nimefurahi sana. Amina inshallah. How are you? Ndio saizi kwani hapa kweli?
Nibras.
Nibras.
Thank you.
Nibras.
I'm Diamond.
Sana muongezea na nini?
Asante sana.
Na mtoto hapa kwa nimekosea room.
Oh my God.
So inatulazimu tubadilishe hospitali kwa sababu kwa bahati mbaya kumbe si hapa. Ni hospitali nyingine. Kwa tumetembea wiki kama mbili na kila tulipoingia kumbe sio hapa. Namba tulizopewa tunaingia sio hizo. Sasa tunaenda kwenye hospitali nyingine nao. Tulikuwa nyakati kidogo aibu, wafedha wanaingia katika vyumba alafu sio vyumba hivi. Lakini don't care. Mungu alipanga tukawaone hawa watoto kuwabariki. So we are now moving to another hospital. Za kwenu mmetana kule na hapo. Hello, hello. Huko. Odi odi jamani. Hongera. Hongera sana.
Mengi sana leo jamani. Thank you.
Naleta kama mchana.
Ah, thank you so much.
Kwa kazini, kuongea na rudi na muda si mrefu.
Okay.
So we are so happy. Hongera. Pole, I'm proud of you.
Thank you.
Watoto jamani, akamshikilia kisaki nione kumshika mtoto vipi?
Kwa kweli, amewaleta kwenye simu alikuwa mnamtaka.
Ya kwanza. Anacheka.
Alafu Maimartha bwana ameposti na kusema mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Sasa hapa watu kwenye comment section, au anasema anaitwa Zuchu Zuhura Kiboko Vigagula. Yeye anasema kwamba aliyejifungua jamani sio Zuchu, ni shemeji yake. Yeye anasema aliyejifungua ni mke wa Ricardo Momo. Huyu anasema kwamba punguzeni miamko jamani, hata angelikuwa ndo huyo Zuchu mbona lisingekuwa jambo geni, maana bwana ana watoto ko kwamba maana bwana ana watoto ko watoto wa kiume na watoto wa kike. Anasema ni kawaida sana kwake, labda Zuhura ndo atakuwa yeah, anasema labda Zuhura ndo atakuwa na kimuemue. Huyu anasema kuwa mtoto ndo amwite Aaliyah jamani. Huyu anasema kwani nani kasema ni Zuchu? Tunajua ni Nino. Huyu anasema tamka kama Diamond pale, kwamba tamka kama Diamond pale mwisho alivyomuita Aaliyah kwenye shughuli ya mama yake Lee, Aaliyah Lee. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Bangsa bwana akacheka kweli kweli. Haya. Huyu anasema kwamba Damai. Huyu akaja akasema Maimartha wewe ni kiboko aisee. Huyu anasema kwamba tumeshajua mbona mtoto ni wa Ricardo Momo. Huyu anasema kwamba baba mdogo kama baba mdogo. Huyu anasema kwamba si unaona asilali Damai.
Huyu anasema kwamba Aga Khan Hospital hiyo. Huyu akaja akasema kuwa walikuwa wana furahia kuachana yamewashinda. Walikuwa wanafurahish kwamba walikuwa wana furahiwa kuachana yamewashinda. Huyu by the way anataka kugusia ile story ya Maimartha kwamba bwana Miss Nino na Ricardo Momo amegombana. So huyu hapa anasema kuwa, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba waliokuwa wanafurahia kuwa hawa watu wameachana yamewashinda. Huyu anasema sasa kuachana kimapenzi inahusiana nini na mtoto? Uzazi upo pale pale, muwe pamoja msiwe pamoja, uzazi uko pale pale, mtalea tu. Huyu anasema huyo sio Zuchu na au kwamba huyo sio Zuchu au unajisemesha mwanetu. Huyu anasema kwamba watajua wao bwana, sisi hatuhusu. So kuna watu hapa anasema kuwa inawezekana kweli Miss Nino na Ricardo Momo wamegombana kwa sababu kugombana kwao hakuzuii Miss Nino kujifungua na kulea na, yani kujifungua na familia ya Ricardo Momo kumpokea mtoto kwa pamoja. Kwamba bwana Diamond Platnumz kwenda pale hata kama hawa watu wameachana sio issue kabisa. Kwa sababu bado ni shemeji yao hata kama wameachana na ndugu yao. Huyu anasema mtoto kaitwa Aaliyah. Huyu anasema kwamba Maimartha sasa hivi unachelewa sana bwana kutupa hizo taarifa. Huyu anasema mtoto mpya wa Momo anaitwa Aaliyah, au mimi ndo sielewi. Maana mwanzo kwenye Insta story yake kalitamka jina la Aaliyah. Anasema ni hapo mke wa Momo ana kikofia cha Aaliyah. Anasema kwamba in Diamond Platnumz Lee. Aya, huyu akaja akasema kuwa nikajua kiboko vigagura. Huyu anasema kwamba du Bouncer alivyouhai huo mlango usimgonge bosi. Huyu anasema anamchukia sana huyo bouncer. Ashawahi kufanywaje huyo? Inaweza kwamba huyo bouncer anafaa kufanya Ikulu Marekani, maana sio kwa ushapu huo na umakini. Huyu anasema kuwa Jesus mambo kwa ushahidi. Jamani nilijua Zuchu aisee. Huyu anasema mtoto wa Ricardo Momo na Nino kapeleka maua tele kama mkewe sijaona nyie. Kwamba anasema kwamba kwa mkewe sijaona nyie. Huyu Diamond huyu hapana aisee. So huyu hapa anasema kuwa kwa Ricardo Momo Diamond Platnumz amepeleka maua ya kutosha lakini hajaona kwa Zuchu akifanya hivyo. Sasa Zuchu kwani tuna uhakika gani kajifungua? Ana Zuchu mwenyewe da hata hatuelewi kabisa. Kwa sababu kwamba ndio maana akapeleka maua tele kumbe mtoto wa Nino anaitwa Aaliyah. Huyu anasema kwamba mtoto mbona mtoto wa Jeff anaitwa Aaliyah. Huyu anasema hata wa Ruby anaitwa Aaliyah. Huyu anasema kwamba wewe mbona muongo, mtoto wa kiume bwana. Huyu anasema watu wa Insta bwana, kwa kujamlia mambo mwe mnafuatilia kitu vizuri ndo ubishane. Huyo mtoto ni wa kiume. Huyu anasema mimi ningekuwa Aaliyah nisingemkubali Diamond. Kwa nini ameachwa na Zuchu ndio anajifanya yuko karibu na Aaliyah? Anasema kwamba anamkomoa Zuchu, huyu bado anampenda Zuchu. Huyu anasema kwamba huyo Zuchu alimkuta Aaliyah kwa sababu kwamba Zuchu alimchukua Mondi mikononi mwa Aaliyah na walikuwa marafiki pika pakua. Huyu anasema yes, hata hana haya sasa huyo Aaliyah ndo king'ang'a, kumbe mate yalimtoka. Huyu anasema kwamba tulieni bwana, kazi ndo kwanza inaanza. Huyu anasema kwamba hivi Maimartha, mbona hujawahi kutoka hadharani kukanusha, au ndio maana una nywele upala kama mimi? Ana maana gani huyu?